Hii ni katika kikao cha tathmini ngazi ya mkoa ikihusisha ripoti za halmashauri 8 za mkoa wa Kigoma kuhusu swala la lishe. Imebainika halmashauri zote 8 za mkoa wa Kigoma zina maafisa lishe wenye sifa wawili pekee, licha ya kuwa mkoa unao maafisa lishe ambao wamehama majukumu hayo kwenda kada zingine, ndipo akatoa maelekezo warejeshwe mara moja.
Bwana noti bwana. Huyo arudi bwana kwenye lishe. Bwana, huwezi kuwa na taifa la maana kama watoto huku chini hawana maana.
Akifungua kikao cha tathmini hiyo, mkuu wa mkoa amesema anatamani kuona Kigoma ikijinasua kutoka katika mikoa 6 nchini yenye kiasi kikubwa cha unyafuzi.
Kama hakuna mabadiliko chanya, ili tutakuwa tunafanya zoezi kama mchezo wa kuigiza. Kuna mabadiliko? Ukiwaangalia watoto wako Kakonko, kuna mabadiliko?
Kundi hili ambalo tumeweka karanga, mayai na nini? Na maziwa. Hili kundi hili ni muhimu sana hasa katika kumjenga mtoto kukua vizuri kimwili.
Kwa mujibu wa ripoti ya kitaifa ya unyafuzi ya mwaka 2018, Kigoma inashika nafasi ya 5 kwa kuwa na asilimia 42.3 ikiongozwa na Njombe yenye 53.6 na ya mwisho ni Ruvuma yenye 41.0. Na hizi ni kati ya harakati za kutoa elimu ya lishe ili kujinasua katika nafasi hiyo. Jacob Ruviro, AzamNews, Kigoma.
Huyu jamaa anakula vizuri.